Baada ya tetesi za muda mrefu kudai kwamba Aziz Ki bado hajasaini kunako klabu ya Yanga, Ali Kamwe amethibitisha Aziz Ki hajasaini mkataba. Afisa habari wa klabu ya Yanga ameweza kunyosha maelezo hayo wakati akiongea na waandishi wa habari kwamba Aziz Ki bado hajasaini mkataba wowote kwa sababu mkataba wake unaishia msimu huu, mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kama nilivyoripoti jana kwa Aziz Ki bado hajasaini mkataba mpya wa Yanga. Leo afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amethibitisha hilo kwamba bado hajasaini mkataba huo, ila bado hapo kwenye mazungumzo. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anawindwa na vilabu vingi sana bara la Afrika, lakini ndani ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania na nje ya bara la Afrika, kwa kuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu baada ya kwa sasa ameweza kufanikiwa timu yake ya Yanga kuweza kuchukua taji la 30 la NBC Premier League, lakini ameweza kuisaidia timu ya Yanga kuweza kuingia robo finali klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ameweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kuingia kwenye FA finali huku akiwa anatarajia kukipiga na Azam FC. Haya ni mafanikio ambayo amefaidisha, ameweza kuyapata akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia ndio mchezaji ambaye wanawindana na Faisali kuwinda na atakuwa mfungaji bora mpaka sasa akiwa anaongoza kuwa na magoli mengi ya kufunga kwenye klabu hiyo ya Yanga African, huku akiwa anaelekea kwenye mbio za kutafuta nani atakuwa mfungaji bora kati ya Aziz Ki na Feitoto.